Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, mtazamaji wa Lupogo TV, tupo katika Chuo Kikuu Mzumbe ambapo wanafunzi wahitimu wa kozi ya biashara pamoja na ujasiriamali wameandaa tafrija fupi kwa ajili ya kumpongeza mwalimu wao Daktari George Mofulu ambaye amekuwa akiwafundisha katika vipindi vya darasani, lakini pia amewasimamia vyema kabisa katika masuala mazima ya research pamoja na field. Tutajua mengi sana kutoka kwao. Moja kwa moja tuungane nao, wana mengi ya kutujuza.
Habari ndugu mtazamaji wa Lupogo TV na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vinavyoendelea kurushwa Lupogo TV. Tunakukaribisha leo tukiwa na tukio letu ambalo linafanyika Mzumbe kwa wanafunzi wa Business Administration pamoja na wanafunzi wa Entrepreneur, kumshukuru mwalimu wao Daktari George Mofulu kwa kipindi chote cha supervision ya field. Ungana nasi kutufuatilia kwenye hili tukio mpaka mwisho. Tutakuwa na vipindi ambavyo tutaenda navyo, tutakuwa na kipindi cha sala, lakini tutakuwa na kiongozi wetu ambaye atatupeleka moja kwa moja kwenye ratiba zingine zote ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye hili tukio. Karibu Sharon, utuongoze kwa sala, alafu tutaendelea na ratiba zinazofuata.
Baba yetu, Mungu wetu uketie mahali pa juu panapoinuka, tunakutukuza, tunakuinua. Tunasema asante kwa ajili ya kibali ambacho umekwenda kutupa. Tunasema asante kwa ajili ya zawadi ambayo umekwenda kutupa. Na wakati mwingine tena watoto wako tunasema asante kwa kusimama nasi kuanzia tulipoanza masomo mpaka mahali hapa tulipofika. Tunasema asante pia kwa ajili ya walimu wetu Baba, asante kwa kwani ambao ulikwenda kutuwezesha, asante kwa kwani ambao unakwenda kututetea. Na wakati mwingine tumeungana kwa ajili ya shukrani. Tunaomba Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, kaketi nasi, kasimame pamoja nasi, katufundishe.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tutaomba dua yetu kwa kusoma Suratul Fatiha. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Shukran.
Nashukuruni. Naomba nikukaribishe ndugu kiongozi kwa ajili ya kuongea mambo mawili matatu na kutoa shukrani kwa mwalimu wetu, lakini baada ya hapo nitakaribisha watu watatu ambao watakuwa na mawazo, watakuwa na ushauri, watakuwa na neno la kuongea. Tutaendelea mbele na ratiba itakayokuwa inafuata.
Nashukuru sana kwa nafasi hii na pia nawashukuru wote kwa kuchukua muda wenu na kuzingatia tukio hili, kwani hata taarifa tulikuwa tunazitoa kidogo mwitikio ulikuwa ni mdogo, lakini nashukuru Mungu kwamba ameweza kufika pamoja. Kwa hiyo asanteni sana kwa kujumuika hapa pamoja pia. Lakini pia kwa heshima kubwa ya walimu wetu wote walioko hapa, Dr. George Mofolo pamoja na Daktari Lupogo, tunashukuru pia kwa muda wenu ambao mmeweza kuchukua kufika katika tukio hili. Tunasema asante sana, kwani mmetuongoza katika maisha yote ya elimu toka tumefika hapa chuoni na mpaka kwa sasa hivi tupo hapa na bado mmechukua muda wenu mmeweza kushiriki na sisi. Tunashukuru sana, tunashukuru, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asante. Lakini pia katika tukio hili la leo, sio kwamba labda tuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kikubwa ni kuja kufurahi pamoja na walimu wetu, hasa akiwa Daktari George Mofolo ambaye ametuongoza katika kipindi chote tulipokuwa tunasoma hapa, tulipokuwa pia katika masuala ya research, tumejifunza, ametufundisha, ametuongoza na kutusimamia mpaka tumeenda kutetea utafiti zote ambazo tuweza kuzifanya kipindi tukiwa maeneo ya field. Lakini pia natamani kusikia pia tunashirikishana kati yetu sisi ambao tumeweza kufika hapa. Nafahamu kwamba tunatoka katika mazingira tofauti tofauti, tunasoma programu tofauti hapa, lakini pia najua kwamba mitazamo na mawazo juu yetu sisi haiwezi kufanana. Kwa hiyo natamani kusikia kwamba baadhi, hata kama sio wote, lakini tunazidi kushirikishana kwamba Hapa tunapotoka hapa inabidi tukafanye nini labda mtaani, ni fursa zipi ambazo tunaziona mtaani kulingana na mazingira ambayo kila mtu anakuwa anatoka. Lakini pia tuweze kushirikishana kwamba baada ya hapa tunajua kuna mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza katika maisha yetu.
Asanteni kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza, ila mimi sina mambo mengi ya kuongea. Nahisi kila mtu anatamani kuongea, but cha kusisitiza labda, najua watu wengi tunamaliza chuo na tunaenda mitaani, lakini umoja tulikuwa tukiuonyesha tulipokuwa tumeanza mpaka tunamaliza, naomba tuendelee nao. Usisite kumtafuta mwenzako, ukiona sehemu pana fursa pia unaruhusiwa kumtafuta mwenzako. Tuendeleze umoja wetu, yani usione haya kumtafuta labda Tito, kumtafuta Tunu kwa sababu unasoma marketing. Hapana, tunasisitiza tu ushirikiano na upendo katika safari tunayoelekea nayo huko duniani. Asante.
Tumekuwa na pressure na maisha ya kwamba tumekuwa na high expectation ya vitu, lakini tunaweza pia tukapunguza expectation kwa maana ya matarajio yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ya yani kuliko uhalisia. Unaona, tujaribu pia kupunguza matarajio. Lakini pia kitu kingine kwa watu tunaokaa vijijini, ambao tunaokaa vijijini, kuna fursa ya value addition. Unaangalia bidhaa zilizopo kule kijijini ambayo ni cheap, ambayo pia zina low quality, una add value, unazileta mjini, unajipatia kipato.
Kwa vyote mlivyoviongea, mi ningetaka kusema kuwa kuna mzee hapa amesema sijui mkifika tusikae bure, kama unaweza ukafanya maandazi au tufikirie fursa nyingine. Lakini kama unaona pia hata maandazi ni changamoto huwezi, kama unaona una fursa pia unaweza ukasoma zile short course ambazo zinaweza zikaku add credits zikakutofautisha na watu wengine, ambapo ukienda kutafuta hizo fursa ukawa tofauti na watu wengine, zikawa zimeku add up kwenye CV yako. Kama umeona mambo ya maandazi au vitu vingine ni changamoto kidogo. Asante.
Nipende kuchukua muda huu kumpa kabisa mlezi wetu mpendwa na supervisor wetu Dr. George Mofolo atupe nasaha au neno ambalo atakuwa ametuandalia. Karibu sana Dr.
Mengi nimeyasema wakati tunaongea mambo ya kishule shule, kuhusu masomo, kuhusu maarifa. Nimeongelea kwa kiasi kikubwa wakati tuko kwenye maeneo ya shule, kwa maana ya wakati wa research process, lakini katika madarasa, katika masomo ambayo nimeya facilitate. Nimepata bahati ya kufacilitate masomo yenu mawili katika mwaka wenu wa mwisho, si ndio? International marketing, lakini strategic management and consultancy skills. Kwa hiyo tumeongea mengi ya kishule shule. Leo kwa sababu mimi nawaconsider kwamba nyie ni wahitimu mmeshamaliza, imebaki tu hatua moja ya kupata matokeo na tuwaite wahitimu kamili. Pengine nitaongea tu mambo ambayo yako zaidi kimtaani mtaani, ambapo ndiko mnakoelekea. Na wakati mwingine maisha ya mtaani yanaweza yakawa na utofauti kidogo na maisha ya shule, kwa maana ya kwamba kuna fikra tunaweza tukawa tunazo wakati tunasoma shule, lakini hizo fikra zisiwe ziko kwa uhalisia ule ule ukiingia mtaani. Mfano, tunaweza tukajiita hapa marketing managers, si ndio? Wajasiriamali wakubwa, lakini unaweza ukakaa miaka 5 mpaka 10 bado hujapata hiyo nafasi ya umanager, bado hujaweza kujiita marketing manager. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji kuwa wavumilivu katika safari ya kujitengeneza katika career zetu. Ni ngumu sana ukatoka tu shule moja kwa moja alafu ukaanza kupata nafasi kubwa kubwa kwa wale ambao wananuia kuajiriwa. Uzuri wa sasa hivi ni kwamba soko liko open. Wengi mmeongea kuhusu fursa, kwa hiyo soko liko open, sio lazima ukaingia moja kwa moja Katika ajira ya kuajiriwa. Kuna ajira za kujiajiri wenyewe. Lakini vile vile hata katika ajira za kujiajiri tunaweza tukajiajiri tukawa na title CEO, si ndio? Lakini vile vitu unavyovifanya na ile role unayoplay na nafasi ulionayo, does it reflect a CEO? Si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kusema cha kwanza ni kwamba unapoanza kuingia katika maisha, hasa transition ya kutoka kwenye maisha ya elimu kuingia sasa katika maisha hasa ya kuishi ili utengeneze career, kuna aina fulani ya transformation inatakiwa uwe tayari kuipokea. Usipokuwa tayari kuipokea, ukiwa na ule ule mtazamo kwamba najua nimeandaliwa kuwa msomi, nikitoka kwenye usomi naenda kuwa mtu fulani mkubwa, ndipo pale kuna watu wanaweza kuona watu kidogo wanavurugikiwa kiakili kwa sababu ya expectations. Anaingia kwenye taasisi, anategemea akiingia pale atakutana na ofisi yake mwenyewe ina kiti fulani cha kuzunguka. Anaanza kupata ile picha jinsi ninavyoingia ofisini nimevaa tai kama ya Joshua na koti, nikigeuka hivi pembeni nina kihenga cha kutundikia koti pale, nikitoka pale nitakuwa napokea tu simu, kuna kikao na nitoke niende na kwenye kikao. Those kind of imaginations zinakuwaga zime. Sasa akifika pale anakutana na mazingira ambayo yako tofauti kabisa, anaanza kuona mbona sio maisha ambayo nimeyategemea, sio? Kwa hiyo uvumilivu ni kitu cha msingi katika transformation ambayo transition ambayo tunaendea, na tuwe tayari kujifunza. Kujifunza, tumeshajifunza maarifa kwa maana ya academic knowledge, lakini sasa kuna maarifa mengine yako kazini, yako mtaani. Lazima tukubali pia kuchukua muda kujifunza. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana tuende kuishi kulingana na mazingira. Yote ambayo tumeyaongea kwa maana ya fursa zilizopo, tunazichukuaje, tuna nini, kuna kipindi cha hardship lazima ukipitie, na hicho kipindi cha hardship kina mafunzo. Hardship hatumaanishi kwamba unakutana na ugumu, ile learning curve unapoingia. Kwa mfano Tanganyika ameongelea kuhusu fursa za kilimo, si ndio? Nani pale ameongelea kuhusu fursa za biashara ya nguo, si ndio? Hamisi ameongelea kuhusu issue za graphic designs na nini na nini, na mimi naongezea hapo digital marketing, nitakuja kuongea kidogo. Lakini haimaanishi kwamba ukianza tu vile vile tayari uta take off. Tunatakiwa tuendelee kuweka nia ya dhati ya kuendelea kuongeza maarifa. Na sasa tunaenda katika stage ambayo hatuhitaji maarifa peke yake, tunahitaji maarifa na ujuzi, knowledge and skills, si ndio? Kwa hiyo hivi ambavyo nimeviongelea kwa mfano hivi vya digital marketing ni vitu ambavyo vitakupa ule uwezo wa kufanya vitu ambavyo ndio tunaongelea skills. Kwa hiyo tuendelee wakati tunasubiri kupata majibu yetu na kuingia sasa rasmi mtaani, lakini tuendelee kuweka mawazo kwamba we need to develop, kwa sababu elimu haina mwisho. Yeah. Nafikiri niishie hapa, nimeongea mengi, lakini pengine mkichambua chambua kuna ambayo mtaona yana maana ndani yake.
Asante sana mtazamaji wa Lupogo TV kwa kukifuatilia kipindi chetu. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kupata mawaidha kutoka kwa daktari, lakini pia watu mbalimbali wameshare vitu vyao, wameongea mambo ambayo wanatamani kuyafanya, lakini wengine wameshare fursa mbalimbali ambazo hata wewe mpenzi mtazamaji unaweza ukazizingatia na ukatake action kwenye hizo fursa zote, ukazitendea kazi zikakuletea faida. Ninaomba usiache kusubscribe channel yetu ya Lupogo TV na kuendelea kuifuatilia kwa matukio mengine mengi yanayokujia. Karibu ujumuike nasi, tutakuwa na wakati mzuri wa kupata chakula cha pamoja, lakini kusherehekea kuhitimisha kwetu kwa mwaka wa tatu Mzumbe University. Kwa kweli jifunze kwa maendeleo ya watu. Karibu Lupogo TV.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.